Ndugu wanahabari, jumla makato haya ambayo wakulima wanabebeshwa kwa mgongo wa mnunuzi kwa kilo moja ya korosho ni shilingi 1113. Hii ni sawa na kusema kama makato haya yasingekuwepo, bei ya korosho ingeongezeka kwa shilingi 1013 kwa kilo moja ya korosho. Ukijumlisha bei inayoonekana kwenye minada ya shilingi 2200 na hii ambayo serikali imemnyonya mkulima kupitia wanunuzi, inafanya bei halisi ya korosho msimu huu bei ya juu ingekuwa shilingi 3313. Pili, sababu nyingine ni baadhi ya wafanyabiashara kukubaliana bei ya kununulia korosho kabla ya muda wa mnada.
Pamoja na mabadiliko ya tabia ya nchi, uzalishaji wa korosho mwaka huu utaonekana kuwa ni wa chini uliopitiliza kwa sababu ya ukosefu wa upatikanaji wa pembejeo zilizotosheleza kwa wakulima wa korosho.